Tanzania is a country that is cited as an example of pioneering land reforms in Africa because its 1999 Village Land Act recognizes customary community rights in its articles. This kind of multi-stakeholder gathering is also in line with the provisions of the 1999 Land Act as well as the Village Land Act, which together promote strong citizen participation and a community-based system for managing land ownership in rural areas. Tanzania's land also recognizes the rights for participatory, inclusive, and equitable community land governance. However, like many laws in Africa, it presents its own challenges in recognizing community tenure rights. For all these reasons, you will agree with me that it was important for Tanzania to host such a regional conference to share its experience of so many years, the challenges and lessons learned with its peers.
Sera na sheria za ardhi za Tanzania ni miongoni mwa sheria bora zinazotambuliwa na nchi nyingi duniani kwa kuwa imetoa umuhimu mkubwa katika ushirikishwaji wa wadau na jamii kwa ujumla katika masuala ya utawala. Imani yetu ni kwamba uwepo wa kongamano hili utatupa fursa ya kupata uzoefu kwa nchi mbalimbali. Kama ziko mataifa 20 yako ndani ya ukumbi huu, bila shaka mahali ambako tunalegalega tutajifunza kutoka kwa wenzetu, na mahali ambako tunafanya vizuri basi tutakuwa pengine mwalimu kwa wenzetu katika kufanya vizuri vizuri zaidi. Kupitia mijadala mtakayoifanya, endapo mtaona kuna mahali mnahitaji kufanya maboresho ya kisera na kisheria kwenye nchi zetu, kupitia uzoefu mtakaopata kwenye kongamano litakalokaa hapa, basi niwaombe Wizara ya Ardhi msisite kuchukua hatua kufanyia kazi maboresho hayo. Msisahau kujadili namna ya kupata rasilimali fedha kwa ajili ya kuendeleza sekta ya ardhi katika nchi za Afrika. Hakikisheni mnazisaidia serikali za nchi za Afrika na hasa nchi wanachama kufikia malengo ya kiuchumi kupitia sekta hii. Ni imani yangu mkutano huu utakuwa daraja la kufanya mikutano mingine inayokuja kuwa na nafasi ya kujitathmini kile tulichokifanya kwenye mkutano uliopita, tumepata nini.
Natambua kuwa zipo changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya ardhi barani Afrika zinazotokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, ongezeko la idadi ya watu, upungufu wa rasilimali fedha na wataalamu na mahitaji makubwa ya matumizi ya ardhi, ilhali ardhi haiongezeki. Hivyo ni matarajio ya serikali kwamba kongamano hili, kwa kuwa linahusisha wataalamu wazoefu wa sekta ya ardhi, litabainisha na kuzijadili changamoto katika sekta ya ardhi na kuja na suluhisho litakaloweka msingi wa maboresho ya sera na sheria za ardhi barani Afrika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mkutano huu una ajenda nyeti sana kuhusu ardhi, na kama tunavyojua ardhi ndio kila kitu, ndio rasilimali kuu ya msingi ya maendeleo, na mkutano huu kufanyikia hapa ni heshima kubwa sana kwetu wana Arusha, na sisi hatuichukui kirahisi. Tunathamini sana maamuzi ya kuleta mkutano huu na tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia mkutano huu ufanyikie Arusha. Sisi tunaahidi wakati wote wa kikao na mkutano huu tutahakikisha mkutano huu unakuwa salama na washiriki wake na wanaweza kufikia malengo ya mkutano na kikao hiki. Nirudie tena kuhakikishia kama serikali tutakuwa tayari kusaidia pale tutakapoonekana tunahitajika kusaidia, na tuwatakie kila la heri, na naamini mtapata fursa ya kupitia vivutio kadhaa vya mali asili kwenye mkoa wetu. Tunawakaribisha sana, karibuni sana Arusha.